Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, leo tumeamua kuja kupiga story na Binti Kigoma bwana, kuhusiana na trending story ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Na Binti Kigoma kama unavyomjua huaga na vikomenti vyake kwenye hizi mambo ambazo zinaendelea. Leo niko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu. Binti Kigoma, mbona kama umepoa ndugu yangu?
Niko good. Yaani leo nataka niongee kama Sister Du. Nimezoea ananihoji Mbengo mwenyewe. Sasa leo umekuja Sister Du. Sasa ili nisikuboe, nataka niongee kama Sister Du. Leta maswali.
Tuongee kisista du zaidi.
Okay.
Haya, sawa bwana. Binti Kigoma, mi nadhani umetembelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabla hatujaenda mbali, kuna kipindi ambacho aliwahi kujua Mzee Yusuf akazungumzia ndoa ya Haji Manara, Haji akaja juu kabisa. Unahisi Mzee Yusuf aliona nini kwenye ile ndoa ya Haji Manara?
Mzee Yusufu kwanza ni mkongwe katika hizo mambo. Mzee Yusufu mpaka inasemekana alishawahi kuoa mabinti ambao wamezaliwa kwa mama mmoja na baba mmoja, inasemekana. Lakini hivi naongea kama Sister Du?
Kama sister.
Okay. Kwa ana experience ile ya kuwa na wanawake wawili. Akamwambia kwa hizi mbwembwe ambazo tunazoziona kwa Haji Manara hawawezi kufika mbali. Watu hawakumuelewa. Haji Manara alimjia juu akasema hiyo ni wivu, umepotea kwenye bongo, kwenye taarabu. Sasa unataka kutafuta, sasa unatafuta kiki. Unatafuta kiki kwangu, sawa? Kumbe Mzee Yusuf alikuwa ameongea kitu cha maana. Alikuwa amemshauri kama mdogo wake, sababu yule ni mkongwe, namba zimeshasoma kwa Mzee Yusufu. Yule kiufupi ni muhenga, inabidi akiongea kitu watu wamsikilize, hata kama kiwa anatafuta kiki. Mtu anaweza akatafuta kiki bwana, lakini kuna kitu ndani yake anakifanya. Si unaona Zuchu na Diamond wanasema wanatafuta kiki kwenye mapenzi na mziki kwamba haviingiliana, lakini wanafanya mapenzi, wana kiki na ngoma wanatoa zinaenda. Kwa kikubwa Haji Manara alishindwa tu kujitambua mwanzo. Walimtonya bwana, hapa hakuna mke, kuna vampire, hapa bwana kuna kinyonya damu, hapa bwana kuna yale mazombi, hapa hakuna mke. Sawa. Haji Manara kaona wanamuonea wivu. Sawa dada, unanielewa vizuri dada?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa Haji Manara aliyakanyaga mwenyewe, alikuwa hataki ushauri.
Alikuwa?
Aliyakanyaga mwenyewe, alikuwa hataki ushauri. Tamaa mbaya, aliweka tamaa mbele, hasa mauti nyuma yamemkuta mpaka amezimia. Unajua kilichomzimisha ni nini?
Sijui ndugu yangu, hebu nipe kidogo. Kilichomzimisha ni nini?
Umbea wote ulao.
Nipe kidogo. Ilikuwaje akazimia? Na inasemekana alizimia Dubai. Sababu ya kuzimia huko ni nini?
Kilichomfanya azimie kule Dubai. Sasa alimfuma yuko anachati na simu, anajibu voice. Voice ilitumwa, Haji Manara hakuwepo. Alivyokuja akakuta yule mwanamke huko anasikiliza voice. Halafu na yeye akajibu voice. Alipokuta anajibu voice, Haji Manara akamwambia unaongea na nani? Akamwambia mimi naongea na ndugu yangu. Sema we, ndugu yako ndo muongee kwa mahaba hivyo unajibu voice kwa mahaba. Hebu tuone hiyo simu. Wakaanza kugombania simu. Kwa ndio maana mmesikia pale kuna clip moja kwa Mange Kimambi wanagombana, gombana, gombana. Hivi na hivi walikuwa wanagombania simu. Haji Manara kuangalia ile simu kakuta amechati na mtu mmoja ambaye Kigogo pale kamtaja, mimi hapa siwezi kumtaja. Sawa?
We.
Kigogo
Niliiona, nimeiona hiyo ya Kigogo, nimeiona.
Kigogo yule mtu aliyetajwa. Ndio yule aliyekuta kamtumia voice yule dada, dada naye anajibu voice. Sawa, Haji Manara hakuamini yule ambaye amemsikiliza kwenye voice kama anaweza akawa, yani hakutegemea kama anaweza kuwa Diamond. Sawa? Lakini baadaye kumbe voice inatumwa wapi? Kwa Diamond dada. Haji Manara ndo kuzimia. Kuzimia yule Rushaina bwana akafungua gari akaingia zake kwenye gari, au akina Esma akina nani ndo wakaenda kumwamsha Haji Manara. Kwa kikubwa tu sio kwamba alizimia kisa kwamba amesikia amechati na mwanamume mwingine au na mwanamume mwingine. Alikuta voice note ya Diamond.
Kwa hiyo kwa hili ambalo lilotokea, wewe unahisi kwamba Rushaina atakuwa alikuwa anatembea na Diamond ama ilikuwaje?
Sasa hapo sijui we voice imetoka kwa Diamond. Voice imetoka kwa Diamond. Hiyo hiyo voice ikamsababisha akazimia Haji Manara. Wewe unahisi ni voice ya aina gani?
We.
Ingekuwa voice ya kawaida tu asingezimia, lakini hiyo voice moja kwa moja maana yake inaonekana Diamond alimzagamua yule mwanamke huko.
We.
Sio
Kwa kumbe hadi kumsagamua ilishapita.
bwana, ilikuwa ni kuzagamua ni nini?
Ni kutwanga maji kwenye kinu.
Hivyo hivyo alitwanga maji kwenye kinu Diamond, sawa? Kwa Haji Manara kilichomuuma zaidi, na ndio maana naona Haji Manara hajaenda kufanya kipindi Wasafi, ameenda Clouds.
We.
Siku ngapi umemuona anaenda Clouds? Kikitokea tu kidogo anakimbia zake Wasafi.
Nakimbilia Wasafi, yes.
Anakimbia Wasafi, anakimbia Wasafi, lakini jambo kubwa kama hili hajaenda Wasafi, kaenda Clouds. Sawa, amekuja kuwakumbuka sasa hivi Clouds. Lakini mwanzoni alikuwa akiwapaki mpamba tu ni Diamond, Wasafi na Sibu, lakini sasa hivi yamemshinda. Diamond naye bana punguze.
Diamond apunguze. Lakini nimeona Diamond akiwa ameingilia kati swala hili. Ameposti kwenye Insta story yake akiwa ameandika kwamba watu wanashika sana vibendera wakiona watu wanakuwa na mtafaruku kati yao. Kwa hili kakaangu sio na nini, kama anampa moyo Haji Manara kutokana na kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni anamchezea ama ni nini?
Inawezekana mnafiki tunakaa naye nyumba moja. Mnafiki unaweza kukaa naye nyumba moja na anaweza kapitiwa mtu kama Diamond, huenda mwanamke ndo alianza kutuma voice, alianza kutongoza. Siku hizi wanawake wanatongoza ise, kama hujui.
Kabisa.
Huenda yule mwanamke ndo alianza kujitumisha ma voice, Diamond naye akajibu voice. Umeona? Mwisho wa siku mambo yakawa kama hayo, lakini mwisho wa siku pia Haji Manara kama mwanaume natakiwa asimkasirikie Diamond wala nani. Yule yule mwanamke aliyemuoa yeye, pale ndo hakuna mwanamke. Na sasa hivi kipindi hiki Wasukuma wajitazame kidogo. Wanawake wakisukuma sasa hivi ndo wametrendi. Kuna Kajala. Sawa, alionekana naye kafuata pesa kwa Harmonize. Majanga yamemkuta, zile renji wenye mikopo yao wamechukua.
We.
Wamechukua Kajala akaondoka. Sawa. Huyu naye wa Haji Manara alienda akijua Haji Manara ana mihela hivi. Kumbe Haji Manara na hela tu za maji, za soda tu. Dada kaona hapa sio pangu.
Na kubadilisha mboga.
Haji Manara pesa kubadilisha mboga bana.
We.
Na Haji Manara Simba ndo walikuwa wanampa pesa. Yeye yule dada alijua zile pesa Haji Manara anazochezea bado anazo. Haji Manara kipindi yuko Simba ndo alikuwa na hela. Lakini yule dada akajua bado pesa zipo, amekuta kumbe hamna kitu. Mpaka ukitaka kujua kwamba yule dada kwanza hajatulia, siku ya harusi, wewe siku ya harusi yako unaanza mbele ya mume wako, bwana harusi, mmevaa mashela, mmevaa manini, anaanza kusema simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Huyo ni mwanamke. Mimi ningekuwa ndo mwanaume ndo Haji Manara, siku ile ile nampa talaka tatu. Huwezi kukoroma, anabwatuka. Hadi yule mdada yuko anaulizwa simu, akashtuka. Haji Manara akabaki anashangaa. Huyu ni mwanamke, ni zombi. Siku ile ile Haji Manara ilitakiwa muache.
Siku ile ile.
Mwanamke hawezi kubwatuka kama vile angeuliza, jamani, jamani simu yangu iko wapi? Maana yake alikuwa anauliza kwa hasira, kuna madudu. Ameolewa kwa Haji Manara lakini kuna madudu ambayo yamejaa kwenye simu, anahofia ile simu ikienda kwa mtu ambaye sio shoga yake BFF atavujisha siri. Kwa bado kulikuwa na siri. Yaani kwa muulizo tu aliouliza kwamba simu yangu iko wapi, tayari michepuko yake ilikuwemo kwenye simu.
Okay.
Hajadelete, hajablock, hajabadilisha line. Ndio iko hivyo.
Okay, kuna baadhi ya voice ambazo niliwahi kuzisikia, wanasema kwamba bidada alienda kule kwa ajili ya kufuata fame, kwamba alikuwa anatamani kujulikana kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa anatamani kujulikana anafanya kitu gani. Na tukiangalia story ya yule dada nyuma, alikuwa amezaa na Yogo ambaye ni producer wa Alikiba. Unahisi kipindi kile ambacho yuko kule kwa Team Kiba alikuwa hana ile fame ambayo alikuwa anaitaka mpaka akaamua kukubali kuolewa na Haji Manara, ama imekuwaje?
Kwanza kabisa naweza kukubaliana na hicho kitu kwa sababu kipindi huko kwa Yogo unayemsema sijui uyoga sijui nani. Sawa, mimi nilikuwa simfahamu yule dada, nimemfahamia siku ile ya harusi, wanasema Rushaina Rushaina. Pale pale ndo nimemfahamia kwenye harusi.
Kwenye harusi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema pia alifuata umaarufu kwa Haji Manara. Na umaarufu kweli kaupata, na Haji Manara kasema atamwitia presi ampe talaka tatu mbele ya presi. Nasikia shampa talaka moja. Atamwitia presi, lakini Haji Manara naye jamaa. Hii mitandao muda mwingine pia tuwe tunajiangalia, mitandao inaharibu psychology ya watu. Huwezi kusema kwamba mke wako utamwitia presi. Hiyo presi wewe itakufaidisha nini? Kwamba utakunywa sumu au utarudi Shinyanga. Kwa kiufupi tu niwaambieni watazamaji wa Mbengo TV, Manara ndo anateseka kwenye hayo mahusiano, tena anateseka haswa. Walioko karibu na Haji Manara mumchunge jamani, asinywe sumu ya panya, asije akajininginiza kwenye kamba mpaka anapanga kuitisha presi. Waandishi wa habari na akiitisha presi kama hiyo, tunaenda Wambea, tunaenda waandishi wa habari, tunaenda hivyo yani sisi tunataka udaku. Wewe ndo utabaki unaona aibu baadaye, ushakuwa huenda yule Rushaina kaenda na mimba. Mtoto atakaye mzaa kule utamwambia nini? Wakati mke wake mama yake umemwacha kwa talaka umemwacha kwa talaka na umemwacha kwa press. Si unaona mpaka rafiki yake Steve Nyerere anamcheka. Yaani namuona ni mtu ana akili, ni mkubwa kuliko Steve, ila Steve ni mkubwa kiakili kuliko Haji Manara. Steve alipitia changamoto kubwa sana ya mahusiano alivyoachana na yule mwanamke wake mwenye yule mwenye mpododo.
Ambaye alikaa naye, yes.
Sawa, alipitia mengi sana Steve, ila hakuita press.
Wala hakuyaongea kwenye mitandao.
Lakini wala hakuongea, aliumia, alipata ukiangalia yule mwanamke ni mzuri mzuri mzuri, hasa yule mwanamke wa Steve aliyezaa naye ni mzuri, chocolate color, ana shepu, hajaenda Uturuki, hajajiongeza, hajavaa kigodoro, lakini mwanamke alivyoachana naye maneno yalikuwa mengi, lakini Steve alijipiga moyo konde. Sawa, akasema mimi ni mwanaume. Hakuonyesha maumivu kwenye mtandao, lakini mpaka hapa maumivu ya Haji Manara na udhaifu wake tumeshauona. Kiufupi tu anayeumia zaidi ni Haji Manara, mwanamke ametulia tu.
Kwa hiyo unataka kutuambia Lu alikuwa hampendi kabisa Haji Manara. Na sasa hivi kwa baada ya kuachana hapa yeye kaamua kupoteza kila kitu.
Bwana Rushaina alikuwa anapenda hela. Mwanamke mwenye mapenzi ya kweli ni yule aliyebaki naye. Yule Rushaina, ndio maana ukipita hata kwenye peji zao mwanzo utajua huyu ni mwanamke, hapa ni mchunaji. Sawa, au ni mtafuta umaarufu. Alikuwa anatafuta umaarufu, sio maarufu.
Okay.
Sio maarufu. Yule mke wa pili sio maarufu. Sasa hivi tu ndio ukapata kwa maarufu.